Usajili wa kocha wa Yanga kama utafanikiwa kuwa moja ya majina makubwa. Kwa mfano tunamzungumzia assistant coach kutoka pale Mamelodi Sundowns, huyu ni Roman. Kama atafika Yanga, moja kati ya walimu top kabisa, kijana, na mimi naenda kutuzalishia pia vijana bora sana ndani ya kikosi cha Yanga. Na nazungumzia wachezaji wetu wa kigeni ni 12 tu, lakini bado kuna wachezaji wazawa wengi sana kwenye hizi timu, especially zile timu zetu kubwa. Hawa wachezaji wana uwezo wa kunufaika na quality ya walimu ambao wanaletwa na hivi vilabu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshawahi kunufaika moja kwa moja na ujio wa walimu kama hao. Kwa mfano nimemtaja hapa Clement Mzize, amewahi kunufaika na uwepo wa mtu kama Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Yanga, muumini wa soka la vijana mzuri sana wa kuweza kugroom vijana kutoka timu za vijana hadi kwenda timu za wakubwa. Kwa hiyo hii pia inaleta faida kwa taifa kama taifa kwenye timu zetu za taifa za vijana za under 20, lakini under 23 pamoja na senior team. Nimemwona Mzize hajatumika sana kwenye timu za vijana, lakini ametoka moja kwa moja timu za vijana za Yanga hadi national team. Kwa sababu gani? Ya performance nzuri aliyokuwa nayo. Bado tuna timu zingine, kwa mfano walikuwa na moja kati ya walimu wazuri sana Tabora msimu uliopita, lakini wameachana naye, anatajwa kuelekea Dodoma. Kama pia ataendelea kubaki kwenye soka la Tanzania, ni moja kati ya walimu ambao wana nafasi pia ya kutukuzia vijana wetu kwenye soka letu la Tanzania. Kwa hiyo msimu huu mimi naamini timu zinapaswa kufanya usajili bora sana kuanzia kwenye mabenchi ya ufundi. Hii ndo sehemu ya kwanza kabisa kwenye timu. Ujenzi wa timu unaanzia kwenye benchi la ufundi. Vilabu vyetu ni lazima visimame kwenye kusajili walimu bora ili hao walimu bora waje kutujengea vikosi bora kwenye hizi timu. Hivyo vikosi bora ndio vitafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na yale ya nje. Lakini tukishakuwa na vikosi bora vyenye ushindani, maana yake tunatengeneza timu ya taifa yenye ubora sana. Hii timu ya taifa ambayo itakuwa imejengwa na ushindani kwenye ligi. Kumbuka soka letu halizalishi wachezaji wengi sana kwenda nje kwenye mataifa mengine ambayo yameendelea kutuzidi sisi. Kwa hiyo naamini na ukuaji wa ligi yetu unaendelea kuvutia makocha mbalimbali barani Afrika. Hao makocha ambao tunaamini tunaweza kuwapata, basi tuwalete kama ambavyo Simba, Azam, Singida na Yanga wamekuwa wakifanya hivyo. Mtazamaji wa Kayungilo Media, tunadadavua masuala mbalimbali ya kimichezo, especially ligi kuu ya Tanzania, mwenendo, tetesi za usajili. Lakini kwenye hizi tetesi za usajili kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na wachezaji wa kimataifa. Wadau mbalimbali wengine wamekuwa wakikosoa namna vilabu vyetu vikubwa jinsi ambavyo vimekuwa vikiwatriti wachezaji wa kimataifa. Sajili zao zimekuwa zikionekana kuwa ni sajili zenye mbwembwe nyingi sana, sajili ambazo zinapewa tension kubwa sana, zinatengenezewa tension pia na maafisa habari wa hivi vilabu. Kwa nini sio wachezaji wetu wazawa? Kwa mfano Young Africans kwa sasa wanahusishwa na bwana mdogo Offen Chikola. Huyu ni kijana kabisa, hazidi miaka 24. Tension yake ni ndogo sana. Believe me, hata inapotokea pia akasajiliwa, bado tension yake haitotengenezwa kama ilivyotengenezwa ya mtu kama Musa Conte, ama kama inavyotengenezwa mtu kama Celestine Yekua na baadhi ya nyota. Ni kwa nini wachezaji wetu hawapewi hiyo thamani kama wanaopewa kimataifa? Ni kitu kimoja tu. Mohamed Hussein, ukiangalia sajili yake mpaka sasa inazua gumzo sana mitandaoni. Kwa nini Mohamed Hussein? Kwa sababu Mohamed Hussein ana value kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Performance yake kwa miaka 10 mtawalia imekuwa ni ya hali ya juu sana, akiwepo Simba tangu anasajiliwa na Simba kutokea Kagera Sugar. Ameletewa wachezaji mbalimbali wa kimataifa, lakini bado Mohamed Hussein ameendelea kusimama na kiwango bora sana kwenye klabu ya Simba, ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka sasa anapotajwa kuelekea Yanga, usajili wake unaonekana kuwa ni gumzo. Kwa nini usajili wa Mohamed Hussein ni gumzo kuliko Offen Chikola? Sio tu kwa sababu anatoka Simba kwenda Yanga, bali performance yake aliyoiset ndani ya Simba ndio inamfanya Mohamed Hussein awe gumzo. Hata ingekuwa sio Yanga, hata ingekuwa anaelekea Azam, bado usajili wake ungezungumzwa sana na media mbalimbali, lakini na Watanzania mbalimbali. Kwa hiyo vijana wetu pia wazawa bado wana nafasi ya kupull up socks ili kuendelea kutengeneza thamani yao kwa kwenye soka la Tanzania. Hata inapotokea wakahitajika na vilabu vya hapa nyumbani, basi tension iwe ni kubwa kama ile tunayoseti kwa wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini wazawa wetu bado wana nafasi ya kujipambania wao kuliko sisi tuendelee kusimama kuwapambania wao. Kwa hiyo kujipambania kutawapa wao nafasi ama kutatufanya sisi wa Tanzania pia tuamini wao ni wachezaji bora sana. Thamani ya wachezaji wetu wazawa, athari zikoje kwa wachezaji wa kigeni wengi kusajiliwa ndani ya soka la Tanzania? Athari zikoje za hasi na chanya? Tunaamini zipo. Kwa mfano, kwa wazawa ambao hawapati nafasi, wengi wamekuwa wakilaumu kwamba Watanzania wengi wamekuwa wakilaumu kwamba hawa wazawa wanabaniwa na wachezaji wa kigeni, kwamba anakuja mchezaji wa kigeni hata uwezo hana, lakini anapewa nafasi, then mchezaji wa kimataifa, mchezaji mzawa ananyimwa hiyo nafasi. Mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu. Kitu kimoja ambacho nakiamini siku zote, hakuna mwalimu duniani anayependa kumweka benchi mchezaji mwenye uwezo. Ili mwalimu uweze kupata matokeo, ni lazima uweze kumchezesha mchezaji mzuri aliyeperform vizuri mazoezini, aweze kukuzalishia matokeo chanya, kwa sababu matokeo chanya ndiyo ujira wako mwalimu kwenye hiyo klabu. Ajira yako inatunzwa na mchezaji. Mwalimu ukifanya vibaya, maana yake ni kwamba uongozi wa klabu hautokuvumilia, utakufukuza automatically. Kwa hiyo kufanya vizuri kwako kutakupa garantia wewe kusalia kwenye klabu ama kwenye hiyo timu. Sasa utampangaje mchezaji mbovu? Mimi si lazima mpange mchezaji mzuri akupatia matokeo chanya. Kwa hiyo sitaki kuamini kama kuna mwalimu huwa hapendi kumpanga mchezaji mzuri ambaye anaweza kumpa matokeo. Hata kama tunasajili wachezaji 20, wazao wakawa 10, wa kigeni wakawa 20, wazao wakawa 10, bado kama mzao una uwezo mkubwa, huyo mgeni hawezi kukutoa. Tumetoka kumzungumzia Faisal, tunatoka kumzungumzia Faisal, tumetoka kumzungumzia Mohamed Hussein. Hawa ni wachezaji wazawa ambao wa kigeni wamekuja mbele zao, lakini wao wameendelea kupata nafasi ya kucheza. Kwa nini? Ni kwa sababu wana uwezo, sio kwa sababu wao ni wazawa tu, sio kwa sababu wao wanaongelewa sana na Watanzania, bali wana uwezo. Amecheza pale Shomari Kapombe, alishawahi kuletea wachezaji wengi sana, na hakuna mtu asiyefahamu kwamba Shomari Kapombe amewahi kuletea watu, Mohamed Hussein Zimbwe Junior amewahi kuletea watu, Faisali alikuja Aziz Ki pale Yanga, Faisali bado alikuwa anacheza mbele ya Aziz Ki mpaka alipoondoka kwenda Azam. Lakini ukienda hata pale Singida kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni, mtu kama Hussein Masalanga amekuwa akikaa langoni mbele ya baadhi ya wachezaji wa kigeni pale ambao kwenye eneo lake la goalkeeping. Kwa hiyo ni lazima tuwathamini wachezaji wetu, thamani tunayowapa iwe inaendana na uhalisia. Tuwathamini wachezaji wetu kwa performance wanayoionyesha kiwanjani, tusiwapiganie bila sababu za msingi kwamba kwa sababu wao ni wazawa basi wapate nafasi. No, mzawa ambaye ataperform vizuri, mimi naamini atacheza tu, no doubt atapata nafasi ya kucheza, then na atakuwa faida kwa national team, kwa sababu unapokuwa msheri unafanya vizuri mbele ya Djigui Diarra, wewe utakuwa na thamani kubwa sana kwenye taifa letu, kwa sababu utaenda kulitumikia timu lako, taifa lako, timu yako ya taifa mbele ya Djigui Diarra. Lakini wakati huu huwezi kumweka Diarra bench, ndio maana hata national team hatuwezi kukutumia. Kwa hiyo mimi naamini kuna athari hasi na kuna athari chanya pia. Hizo athari chanya ndo kama hizo, wachezaji wetu wanapaswa pia kupambana wanapoletewa wachezaji wa kigeni, na waamini kwamba wanaweza kuwa beat na kuweza kukaa juu yao. Wajifunze mambo mengi mazuri kutoka kwao ili waweze kupata nafasi ya kucheza, sio kunungunika na kusubiri kwamba Watanzania watupiganie ili tuweze kupata nafasi. Of course kuna sehemu ambayo ni athari hasi zipo, na hiyo sehemu ninayoiamini ni kama hapa ambako tunaona vilabu vyetu vimesahau project ya timu za vijana. Kwa mfano hapa nyuma yangu kuna project mbalimbali zinaendelea, na hivi ni viwanja. Ni mtu binafsi tu amejiwekeza hapo mwenyewe, ametengeneza viwanja vyake, kuna academy za watoto wanacheza. Hebu twende kwenye vilabu vyetu, vinakumbuka hilo kwamba tunapaswa kujiengage pia na soka la vijana? Nani ana majukumu ya kukuza vijana wetu? Sio mimi peke yangu, sio TFF, sio mtu mwingine.
Bali wadau wa kwanza kukuza soka letu ni vilabu, kwa sababu hawa ndo watu wa matumizi ya wachezaji ya kila siku. Tunapozungumzia project za timu za vijana, nenda kaangalie Madrid, nenda kaangalie FC Barcelona, Manchester United, Liverpool. Hawa watu haipiti miaka miwili mitatu hawajarekruti vijana kutoka timu za vijana. Kwetu hapa timu inaenda pre-season, huoni hata kijana mmoja ambaye anatokea timu za vijana akiwa ameongeza kwenye timu kwenda pre-season. Angalia Manchester United jana wametoa taarifa ya kuelekea kule Sweden kwenye pre-season, unaona kuna vijana wapo pale. Vipi kuhusiana na Tanzania? Timu inaenda pre-season haina kijana hata mmoja under 17 wala under 20. Halafu tunataka tuwe na maendeleo chanya ya soka la vijana. Ni uongo. Na hapo sasa ndo kwenye athari hasi kuhusiana na usajili wa wachezaji wa kigeni. Wachezaji wetu wa kigeni ujio wao unasahaulisha viongozi wetu wa vilabu kwenye ujenzi wa soka la vijana.